Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, leo wakati tunapita pita kwenye pita pita zetu tukapitia sehemu za makaburi, tulikuwa tunanyoosha njia kwa sababu ni moja ya njia, na kama ambavyo unaweza kutazama hapa tukamuona mchungaji Mwita akiwa makaburini. Kuna maswali mengi sana nilijiuliza, lakini pia nikaja nikaunganisha dots na yale ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wachungaji. Moja ya swali ambalo nimejiuliza, kwa sababu unajua sehemu za makaburini zimekuwa zikitumika sana na wachawi, waganga na vitu kama hivyo kufanya mambo yao. Nikasema Dr. Mchungaji Mwita anafanya nini makaburini? Nikabidi nimsimamishe nipige naye story mbili tatu kuhusiana na nini ambacho kilichomleta hapa. Tunajua ni sehemu ya kuzika na nini, lakini kuna mengi, kuna mengine labda Mwita atatueleza. Nani mchungaji Mwita, habari yako kwanza?
Safi safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Swali langu nitaka niende direct. Nini ambacho kimekuleta kwenye maeneo ya makaburi jioni hii?
Okay, leo kimenileta kwenye maeneo ya makaburi. In such leo tulikuwa tumekuja kumpumzisha ndugu yetu mpendwa. Sote tunafahamu makaburi haya ndio tunatumia kuhifadhi mili ya ndugu zetu wapendwa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwa ajili ya zoezi hilo, lakini na vile vile nikaa nimebaki kwa ajili sasa ya kuona kupokea baraka kutoka kwa Bwana Mungu kupitia ndugu zetu hawa. Kwa sababu tukumbuke hawa wamefariki, yani kwa maana wameiaga dunia, hatuko na mili yao, lakini roho zao bado tunaishi. Kwa hiyo mimi kitendo cha kufika eneo hili vile vile nimekuja kupokea baraka kwa Bwana Mungu kupitia roho zao ndugu zetu hao wapendwa.
Ni muda gani mzee? Kwa sababu nimefika hapa nimekuona peke yako ndugu yangu, na kama mazingira ambavyo yanaonyesha, afu unaniambia umetoka kupumzisha ndugu yako na watu sijaona, unanitia mashakani.
Kweli tumezika karibia kama ilikuwa kama saa 9 na sasa hivi ni saa 11 tulikuwa tumezika hapa, lakini na mimi nikaa maeneo haya kwa sababu ya kujaribu kusalimia ndugu jamaa na marafiki ambao tumewapumzisha hapa, na ni kitu cha baraka kwangu kwa sababu sisi kwa ufalme wetu wa Mungu siku ya kifo na tunapomzika mtu ndio tunaimba parapanda ya saba. Unapoimba parapanda ya saba, parapanda ya saba ni nyimbo iliyobeba viashirio vya ukombozi. Sasa nyimbo kama imebeba viashirio vya ukombozi kwa ufalme wa Mungu, kumbe ilitakiwa aimbiwe mtu hata akiwa mzima. Japo sisi tumekuwa tunazoea katika matendo ya kimwili kwamba unamwimbia mtu parapanda ya saba akiwa amekufa. Sasa sote tufahamu, sasa hivi maziko au mazishi ndio ibada kuu iliyobaki duniani. Kwa sababu hii ndio siku Mungu anafanya ukombozi kwa ajili ya watu wake. Yaani ndio siku Mungu anafanya chujio, anachagua watu wake kutoka kwenye bahari kuwaweka kwenye chombo. Anachagua watu wake kutoka kwenye mashamba kuwaweka kwenye magara. Ndio.
Kwa nini watu ambao huwa wanaamini kwenye imani za kishirikina huwa wanatumia sana maeneo ya makaburi na si sehemu nyinginezo zaidi?
Cheo cha Mungu kina mamlaka kubwa sana. Sote tufahamu cheo cha Mungu kinatumika na kila mtu. Wachawi wanakitumia, hata waganga wanakitumia cheo cha Mungu. Yaani mganga akikuganga hivi leo atajizungusha, lakini kuna siku utaona kisimu au atatuma mtu, hata kama ikipita miaka 10 utaona kisimu au kituma mtu atasema kwamba bwana, nimeshamaliza kazi, lakini muombe na Mungu akusaidie. Kwa hiyo Mungu cheo chake kina mamlaka. Kwa hiyo hata wachawi sasa huwa wanakitumia hichi cheo cha Mungu kuwaloga watu. Wanatumia ile mamlaka ya kile cheo. Kwa sisi Wakristo ambao tunamwamini Mungu, tunakitumia hichi cheo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu wa kweli alijifunua kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe unapofikiria wewe unamtumia Mungu, basi watu wote duniani wanamtumia Mungu. Hata wachawi wanatumia, wezi wanamtumia Mungu. Wewe kama mwizi una Mungu huwezi kuiba. Kwa sababu kumbuka unaenda kuwaibia watu nao ni roho na wana Mungu vile vile. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuwezesha wewe ukawaibia wale watu kama roho zao hazimwamini Mungu kikamilifu, ikaonekana roho yako wewe iko sahihi, lakini kumbe ni umetumia kile cheo. Kwa hiyo wachawi wanakitumia cheo cha Mungu kuloga, tuwe wa kweli kabisa. Hakuna mchawi peke yake mwenye nguvu binafsi akaweza kuloga mtu bila kutumia cheo. Na utaona wakati anafanya yale mandungulo yake anasema, "Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu." Hasemi mchawi hata siku moja akataja jina la mtu limsaidie. Kwa hiyo mchawi anamtumia Mungu, waganga wanatumia Mungu, hata wezi wanatumia Mungu. Kwa hiyo cheo cha Mungu ndio chenye mamlaka. Kwa sisi wa Kristo tunakitumia cheo cha Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini hata Waislamu nao wanamtumia Mungu kwa sababu wao wanatumia Mungu kwa mamlaka ya Mtume Muhammad.
Wewe ni mchungaji na hivi karibuni kumekumbwa na dimbwi la wachungaji wengi. Yaani sasa hivi kuna wachungaji wengi sana wanajiita manabii, wengine ndio hivyo manabii waongo. Mfano mzuri watu sasa hivi wamekuwa wakimtolea mfano nabii huyu alikuwa anajiita kiboko ya wachawi ambaye sasa hivi amerudishwa kwa
Kiboko ya wachawi huyu, kiboko ya wachawi. We kiboko ya wachawi wewe, we kiboko ya wachawi wewe, huko ulipo unasikia hii sauti ya mchungaji Mwita. Kiboko ya wachawi wewe, huko ulipo unasikia hii sauti ya mchungaji Mwita. Na leo sasa napaza sauti juu yako nikitoka maeneo ya Kinondoni, na hapa ni maeneo ambayo tumepumzisha miili ya ndugu zetu wapendwa. Ikufikie hii sauti kwamba we kiboko ya wachawi wewe, kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi bwana ni neno ambalo lilikuja na amelileta yeye. Lakini watu wanatakiwa wafahamu dunia iko kwenye utimilifu ya matendo ya Mungu. Matendo ya Mungu yanapotimia ilikuwa lazima ipite ukengeufu, uharibifu, alafu ukombozi. Sasa kiboko ya wachawi yule anasimama kwa ukengeufu. Yaani alichofanya kiboko ya wachawi ni ukengeufu ambao kuwadanganya watu kupitia neno la Mungu kuyafanya mambo yake. Kwa hiyo pale kiboko ya wachawi ametumia naye vile vile nguvu za Mungu. Ndio maana mimi hapa sasa siwezi kuilaumu hata serikali. Kwanza naipongeza serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, imeonyesha iko imara kwa sababu imeweza kumgundua huyu kiboko wa wachawi mapema. Unajua shughuli za kiboko ya wachawi tunaweza tukazifananisha kama na shughuli za babu ya Loliondo. Hizi shughuli usipozijua na matendo ya kiroho ya Mungu zinaweza zikadumu muda mrefu sehemu, zikafanya kazi muda mrefu na hata zikapelekea mabadiliko au hasara kubwa kwa jamii kwa sababu ya watu kutojua. Kinachotakiwa kujua zile shughuli ni lazima yule mtu anaomwangalia yule kiboko ya chawi awe analijua neno la Mungu. Akiweza kulijua neno la Mungu na neno la Mungu linatoka kweli kwenye vitabu vitakatifu, ndio anaweza kujua zile habari za kiboko ya chawi. Na ndio maana mimi nakimbilia kusema silaumu serikali, ila naipongeza kuhusu habari ya kiboko ya chawi, kwa sababu kwanza wao mapema tu wameweza kugundua kwamba huyu mtu anaidanganya jamii. Na haya matendo ambayo nayasema, mfano amefanya kiboko ya chawi, amini usiamini, zile ni nguvu za Mungu ambazo zinatumika kuwafunga watu. Kwa sababu ujue kiboko ya chawi alikuwa anafanya shughuli zake Buza. Pale Buza kuna serikali za mitaa, kuna madiwani, kuna hao wanaitwa nini hao watendaji. Hao wote ni watu wana dhamana na walikuwa wanamsikia, na wengine walidiliki hata kwenda kusali kwa kiboko ya wachawi. Kwa zoezi la kiboko la wachawi amemtumia Mungu kufanya mambo yake kama kioo. Na kiboko ya wachawi mimi kwa mimi nampongeza sasa Mungu, nampigia makofi. Kwa sababu inaonyesha kabisa ufalme wake unakuwa na utimilifu duniani. Kwa zoezi nikiona kiboko ya wachawi na kwa jinsi maandiko yalivyoandikwa, ina maana mimi nimeona kabisa kazi ya Mungu inaendelea kutimia, kwa sababu lazima wote tupambane kwa pamoja tukiwa na nguvu kuhakikisha kazi ya Mungu na neno lake linayafikia mataifa.
Alikuwa anachukua zile laki tano laki tano ili umuone akuombee. I don't know kama hata wewe pia mchungaji unafanya hivyo, ili muumini wako akuone private inabidi akupe kiasi cha pesa. Mfano wewe kiboko ya wachawi alikuwa anachaji shilingi 500,000.
Mimi siamini sana kwenye pesa kwa mambo ya ufalme wa Mungu, kwa sababu kwanza mimi ni mchungaji ambao nahubiri ufalme wa Mungu kwa matendo ya rohoni. Kiboko ya chawi alikuwa anachukua pesa kwa sababu tayari akili yake ilishamtuma huko. Lakini kumbuka wale waliokuwa wanadhulumiwa pesa ni watu. Tena mimi hili sasa kupitia neno la Mungu na nikiwa nimesimama hapa makaburini napeleka habari nzito sana kwa wananchi wa Buza. Wananchi wa Buza wameonyesha kabisa sintofahamu kubwa. Unajua hii kiboko ya chawi hii ni habari ya sanamu na mchonga sanamu kwenye maandiko matakatifu. Yule kiboko wa chawi anasimama kama sanamu, ila wale wananchi wa Buza wanasimama kama wachonga sanamu. Sasa kwa niaba ya ufalme wa Mungu, Mungu anakuwa na ghadhabu zaidi na wale wachonga sanamu ambao ndio wale wananchi walienda kumsikiliza kuliko yule msanamu mwenyewe ambao ni kiboko ya wachawi. Na kiboko ya wachawi kwa kweli alikuwa yuko wazi kabisa, anaonyesha kabisa ni sanamu. Kwanza kama ulishamuona hata katika maumbile yake ya kimwili, Mungu alimleta mtu yule tayari akawa ameshajichubua. Mtu kwamba amejichubua yeye mwenyewe ngozi.
Kumbe alijichubua kiboko ya wachawi.
Ukimwangalia ngozi yake vizuri, mwanzo ukiangalia alikuwa ni mweusi. Lakini hata vile vile alikuwa akihubiri pale madhabahuni. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya video, anaonekana kabisa ni mtu amejichubua. Lakini wale wananchi wa Buza bado hawaoni hilo. Mimi na bado nawalaumu sana wananchi wa Buza kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tulitakiwa tuvigundue sisi kupitia hata lile somo la hesabu ambalo tulikuwa tukisoma tukiwa tumeanza darasa la kwanza. Yaani somo la hesabu ambalo tulikuwa tunasema 1 jumlisha 1 ni 2, lakini moja mara moja, moja hiyo hiyo mara moja ni moja. Unajua somo hilo lilikuwa linatufundisha sisi nini? Lilikuwa linatufundisha sisi ni jinsi gani tuweze kuweka tofauti ya vitu ambavyo tunaona vinafanana, kumbe hivyo vitu havifanani. Kwa hiyo pale watu wa Buza na walaumu, labda sasa kipindi hicho cha hesabu zinafundishwa, hao watu wa Buza walikuwa wanakimbia madarasani. Hao watu walikuwa wanaenda kumsikiliza kiboko wa chawi. Kipindi hicho hii hesabu inafundishwa ya kawaida tu ya dunia.
Walikuwa wanaruka madirisha wanakimbia kwa kumkimbia kumuona mwalimu wa hesabu anakuja. Kwa sababu kipindi hicho unakumbuka hata madarasa mengi yalikuwa hayana madirisha. Kwa hiyo mimi nawalaumu sana wananchi wa Buza, wameweza kufanya habari ya mchonga sanamu na sanamu ikafanya kazi Tanzania. Na imefanya kazi, imeonekana hadi mataifa nao wameiona ile. Kwa hiyo pale kinachotakiwa sasa kifanyike, wale wananchi wa Buza wanatakiwa wajiandae na wajitambue mapema kwamba ni ufalme wa Mungu umepita pale, kwa wao kuwaonyesha kwamba wana imani na vitu visivyokuwa na maana na vitu visivyokuwa na ukweli kuliko neno la Mungu ambalo lingeweza kuwafanya watawale eneo lao.
Kiboko wa chawi anakusikia.
Kiboko wa chawi unisikie, najua wewe umekuja kwa ajili ya utimilifu wa neno la Mungu, lakini wewe huyo huyo tena unatamka maneno kwamba ulichukua 500,000. Sasa hii 550,000, amini usiamini, sio kiboko ya chawi. Ni Mungu sasa anafanya kiboko ya wachawi atamke mbele ya umma, atamke mbele ya watu kwamba zile hela 500,000 alizokuwa anachukua alikuwa anapiga. Kuna kitu kimembana. Unajua mimi ndio nasema hata kwenye serikali mfano pale kuna viongozi. Yule mtu alivyokuwa anahubiri sio kwamba walikuwa wamuoni kwamba feki. Lakini kuna ufalme fulani wa Mungu unawabana wale watu washindwe kufanya maamuzi juu ya yule mtu. Na ule ufalme unafanya vile ili kutekeleza kukamilisha maandiko. Maandiko yakishatimia, sasa maandiko kwa kiboko ya chawi yametimia kule Buza. Ina maana kiboko ya chawi sasa watu wakagundua kwamba kumbe huu ulikuwa ni ukengeufu kwa maana ya usaliti. Sasa sisi tunamtoa huyu kwa sababu ameshasababisha uharibifu. Ili tukishamtoa tutakuwa tunajiandaa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu.
Sawa. La kumalizia kwa serikali yetu ya Rais wetu Daktari Samia, kwa sababu naona anafanya kazi kubwa, lakini pia na makamu wake wa rais Mheshimiwa Philip Mpango, una lipi la kuambia?
Mimi kwa kweli nampongeza Mheshimiwa Rais, lakini kwenye hili nimemuona kabisa makamu wa rais naye ameingilia kati, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Nampongeza sana. Unajua serikali ya Mama Samia ni serikali yani iko kamili kabisa, serikali imara. Kwanza wanaamini katika msingi ya dini na wameonyesha kabisa kwa kuamini katika misingi ya dini si watu wa kuvamia kitu. Hili nawapongeza. Kwa sababu kumbuka huyo kiboko wa chai wao wangeweza kumvamia na madifenda na wakamkamata wakamweka ndani, lakini kumbe waliotakiwa wavamiwe wakamatwe ni wale wananchi wanaomsikiliza, sio kiboko ya wachawi kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nawapongeza, wameonyesha uwezo mkubwa na kumgundua yule bwana. Lakini vile vile napeleka sasa malalamiko sana kwa watu wa Buza. Na hii ninawapa kama onyo nikiwa kama mchungaji. Watu wa Buza wanatakiwa Mungu wamfahamu Mungu kwa matendo yake ya rohoni. Mungu mwenyewe ametoa sheria iliyokuwa kuu, anasema ukinipenda mimi basi nipende kwa moyo wako yote ambao ndio upendo. Na katika hiyo moyo wako wote ambao ni upendo, Mungu ana wivu sana. Na watu wananchi wa Buza wanatakiwa ujue, ukiwa unampenda mke wako kuliko Mungu, mke wako anaweza akaa anaumwa au mke wako hata akafikia kupata kifo kwa sababu ya wivu wa Bwana Mungu. Ukionyesha kumpenda mtoto wako sana katika matendo ya rohoni, Bwana Mungu anaweza kumchukua mtoto wako akamwacha akakuacha wewe kwa sababu ya lile tendo. Mungu anataka umpende yeye zaidi, alafu wao wanadamu wapate. Lakini Mungu anataka umpende yeye kwa akili zako zote. Kwenye akili zako zote, basi kumbe anataka uwe na maarifa, kwa maana uweze kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu yeye huyo anasema asiyefanya kazi asile. Sasa watu wengi wa haya mataifa wanataka kumpenda Mungu, hawafanyi kazi. Mtu anaamka toka asubuhi, ajui atakunywa chai na mkate gani, ajui atavaa nini, lakini anakimbilia madhabahuni anasema anampenda Mungu. Mungu hawataki wale watu. Mimi nawakemea kabisa. Mungu anataka ufanye kazi ukiwa unamwamini yeye kwa matendo ya rohoni kwamba yupo anakuwezesha, basi na yeye atakupa utajiri kwa maana ya talanta ya Bwana. Lakini kwa tendo jingine kubwa sana ambalo ni roho, watu wanatakiwa wajue Mungu anataka umpende kwa roho yako yote, na roho ndio mamlaka. Roho ndio itiayo nguvu mwili. Mwili si kitu, bali roho ndio inayotia nguvu uzima, yani mwili. Maneno haya nayokuambia ni roho na si maneno ya kubahatisha, kwa sababu ni maneno ya kitabu kitakatifu. Na ndio hii imekuja sasa hata kwa serikali ya Tanzania. Ukiona sasa pale, kwa sababu ya maneno ni roho, watu wanasema oh, kwa nini huyu walimwacha ahubiri wakati hawa ni serikali? Hapana, serikali hawaingilii mamlaka ya Mungu. Serikali wanasimamia sheria. Kwa hiyo pale Isdor Mpango yeye ameenda kuona kwamba huyu mtu yuko tofauti na sheria, ndio maana wameweza kutoa wamhamishe, wamtoe, wampeleke nje ya nchi kwa sababu yuko tofauti. Lakini kama kiuhakika kabisa serikali ilikuwa ina uwezo wa kukamata wananchi wote wa Buza kuwaweka ndani kwa lile zoezi, kwa sababu wao ndio wanapata lawama zote. Mchonga sanamu na sanamu, mwenye ghadhabu kwa Bwana Mungu ni yule mchonga sanamu ambao ndio yule alienda pale kusikiliza neno. Ila yule aliyotoa neno anaweza akawa ameletwa na Mungu huyo huyo ili akupitishe kwenye hilo neno, na kwa sababu Mungu anataka uzijaribu roho kupitia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anataka usijaribu roho ili ujue roho yupi anatoka kwa Mungu ili uweze kufanya naye kazi. Sasa watu wananchi wa Buza wameshindwa kufanya hivyo.